Bro, umeniita. Nasikiliza wito wako. Na vitu vingi vya kufanya, samahani lakini. Samahani Sabri. Nilizani kwamba nikuache kwanza upate chakula. No, mi sijaja kula hapa. Nimekuja nikusikilize. Kama tunaenda kibiashara, twende basi on point. Sinaga kabisa muda wa kupoteza. Kula nishakula sana. Okay, naomba tu niende kwenye pointi moja kwa moja. Okay, nakusikiliza. Hivi una mpenzi au mchumba au umeolewa? This case ndo imefanya tukutane. Unajua Sabri, inawezekana usianze kunielewa sasa, lakini utanielewa. Nenda kwenye point bro. Nitakuelewa mpaka saa ngapi? Mi sinaga muda wa kupoteza. Yaani ulivyonipigia simu nikajua tukutane, nikupatie huduma, unipatie cha kwangu, maisha yaendelee, ratiba zingine zifuate. Kwanza umenileta sehemu kama hizi hapa, sehemu yani sikuelewi kabisa. Lakini Sabri hapa hii sehemu ina ubaya gani? Haina ubaya, hii ni sehemu ya kukaa mtu na mpenzi wake, familia, wanakaa wanapiga story. Mimi na yeye sio story, mimi na yeye kikazi zaidi. Okay, I'm sorry. Naomba basi nijibu swali langu. Hivi unatambua kwamba umenipotezea muda wangu? Unajua kwamba huu muda ambao nimeupoteza kwako ningekuwa nimeshaingiza shilingi ngapi? Sabri, sidhani kama mimi na yeye tulishawahi kushindana na biashara. Huwa nakupatia pesa yako ambayo unahitaji, si ndio? Ndio, ila huwa inakuwa nimeifanyia kazi. Lakini umeniita sehemu kama hii ni kwamba hatuwezi kufanya chochote. Unadhani mimi pesa yangu itarudi vipi? Nitaulipia muda wako wala usijali. Ila nahitaji tu dakika 10 tu za kuzungumza na wewe kisha utaendelea na mambo yako. Naomba unipatie kwanza hiyo pesa, alafu tuendelee na mazungumzo. Na ni dakika 10 tu kweli, kisha hizo naondoka. Okay. Hapa sawa. Uliniulizaje? Umeolewa? Upo katika mahusiano? My battery is low, going to die. Hujaona watu wakauliza swali kama hilo? Sipo katika mahusiano. Shida? I'm sorry Sabri, unajua wewe ni msichana mzuri. Uko na elimu yako. Lakini hii kazi unaofanya inahatarisha sana maisha yako. Hauna future yoyote katika maisha yako. Hii ndio future yangu. No Sabri, wewe ujikatie tamaa ya maisha. Hautaki kuishi? Sikia bro, kila mtu ana future maisha yake. Tafadhali, naomba tusiingiliane katika maisha. Sabri, ni vipi akatokea mtu akataka kuoe? Usitake kuleta story ya Mrina Hasari hapa. Huwa harambi mara moja. Usitake kuniambia kwamba baada ya kuramba hasari sasa unataka uchonge mzinga kabisa. Haswa, nashukuru umenielewa. Basi pole sana kwa sababu huu mzinga nyuki unaouona hauna mwenyewe. Hivyo kila mtu anajitahidi ili aweze kurina asali. For in short tu ni kwamba sihitaji mchumba, mume wala mahusiano. Ninachohitaji ni kupatia huduma, unipatie pesa yangu. Mambo ya kuchonga mzinga inabidi utafute sehemu ambayo yenye miti na hakuna wajenzi. Ila hapa kuna miti na wajenzi wamejaa. Inaonekana una pesa sana, alafu hazina watumiaji. Umeshaniita kama mara 5 hivi. Lakini tunapiga story, unanipatia pesa na kuondoka. Nadhani ni mara moja tu ndo ambayo tulikutana na ukanilipa zaidi. Nikuombe tu kitu, siku nyingine ukiniita naomba uniite sehemu ya faragha. Maana ninapopigiwa simu na mwanaume akili yangu huwa ni moja tu, huduma na pesa. Sawa Sabri, nimekuelewa. Naomba nikuombe kitu kingine. Naomba nikukodi kwa muda wa mwezi mmoja, ukae nyumbani kwangu. Utaweza kukidhi gharama kweli?